Mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne inapoendelea kote nchini, katika baadhi ya maeneo ndege zimetumika kupeleka makaratasi ya mitihani hadi kwenye sehemu yanakohitajika. Serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha mitihani inafika katika maeneo yote ya nchi licha ya mvua kuathiri hali ya usafiri. Ndiyo sababu Wizara ya Ujenzi na Barabara inawahakikishia Wakenya kuwa kila mikakati imewekwa kurekebisha miundo msingi iliyoharibiwa na mvua.
Moto kubwa sana wakati huu kwa sehemu zingine ambazo barabara ziko na challenge kidogo, lakini kama serikali tunaendelea na kujaribu kuwashikilia kule ambapo madaraja imeharibika, kujaribu kufata alternatives kule ambapo tunaweza pata diversion, kule ambapo hatuwezi, serikali yenyewe imepeana hata utumizi wa mandege ndio wanafunzi waendelee na mtihani kwa njia ambayo inafaa. Lakini tunatarajia mvua ikipungua, kule ambapo tumeathirika kwa barabara zetu na madaraja, tutajaribu kukarabati ndio tukifika muhula mwingine tuwe usafiri uko sawa.
Kwa upande mwingine, maafisa husika walihakikisha wanaosimamia mitihani wanachukua makaratasi yanayowalenga kwa kuepusha mchanganyiko wowote kama vile ilivyoshuhudiwa siku za nyuma.
I've made sure that the exams have been distributed in good time. I have seen them thoroughly check. I have seen them make sure that all the center managers pick the right papers and are accompanied by the security officers. I'm very impressed, and I believe this is what is going on all over the country.
Pia katika maeneo ambayo mafuriko ya mvua yameshuhudiwa kama vile kaunti za Mandera na Baringo, mipango ilifanywa kuhamisha wanafunzi hadi katika vituo vingine vya kufanyia mitihani.
National Examinations Council was warned in good time about areas that are likely to experience enhanced rains and floods, and we are ready with all sorts of arrangements to make sure we counter that. We have helicopters which will reach places that are flooded. We have arrangements to move children if schools get flooded in various areas. And this is already being done in some areas like Mandera and Baringo and Samburu.
Have enough security officers for all the examination centers within the sub-county. Yeah, we thought that maybe the rain could disrupt the examinations, but now we can see the weather is good. So we believe that the exams will go on uninterrupted. So far we have vehicles, four-wheel vehicles that can go to places that are likely to be muddy. Yeah.
Makala ya Elimu na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambo.